Je, unafahamu kwamba barani Afrika, nchi za Afrika Kusini, Kenya, Uganda na Zimbabwe ndizo pekee zinaitambua lugha ya alama kama lugha rasmi ya mawasiliano? Hali hii tupe kufikiri kidogo. Ni kwa namna gani kama jamii tunawasahau wenzetu wanaotumia lugha ya alama kwa ajili ya mawasiliano kwenye shughuli zao za kila siku? Jambo hili limepelekea mshiriki wa shindano la Stories of Change mwaka 2023 aandike andiko linalosema kipi kinazuia serikali kunitangaza kuwa binadamu kivuli? Anasema, mara nyingi najiuliza kama mimi ni binadamu kama wengine, mbona sishirikishwi jambo lolote linaloendelea mtaani kwangu? Ni asubuhi sana, nashtushwa na ujio wa ghafla wa askari mgambo wakiwa na mwenyekiti wa mtaa, huku wakinidai malipo ya shilingi 15,000 ambayo sina taarifa yanahusu nini. Kutokana na hali ya kuwa na uziwi, najaribu kujieleza kwa lugha ya alama, lakini hakuna anayetaka kunielewa. Wanahisi kama vile nimejigeuza kuwa kiziwi ili nikwepe kulipa hicho wanachotaka nikilipie. Naona isiwe kesi, nawapatia pesa yao na kurudi ndani nikiwa na masikitiko makubwa sana. Hii pesa niliyoporwa leo inanikumbusha mwaka juzi wakati naishi Kilimahewa, nilipolazimishwa kulipa faini ya shilingi 50,000 kwa kosa la kutokuhudhuria matukio matatu ya msiba kwenye mtaa wetu. Mwenyekiti wa mtaa ule alishindwa kabisa kuelewa kuwa nilishindwa kuhudhuria matukio hayo kwa sababu matangazo yote ya msiba mtaani yalikuwa yanatolewa kwa kutumia vipaza sauti. Sasa mimi na haya masikio yangu mfu, ningesikiaje? Hii pesa niliyopokonywa leo inanikumbusha siku nilipopigwa na polisi kwa kosa la kuingilia msafara wa mkuu wa mkoa. Wale polisi walinipiga sana mpaka walipogundua mimi ni kiziwi, tayari damu zilikuwa zinatoka kila kona ya mwili wangu. Sasa najiuliza, kweli jamii, serikali pamoja na bunge hawajui kipi wafanye ili kunisaidia na mimi niishi kama binadamu wengine? Basi kama wameshindwa, naomba wanitangaze kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti kwamba mimi sio binadamu kamili, au kama wanaona ugumu wanitangaze kuwa mimi ni binadamu kivuli. Ikiwa ungependa kusoma makala hii kwa urefu zaidi, tafadhali tembelea jukwaa letu la JamiiForums.com kupitia jukwaa la Stories of Change.